Yes, haya ndiyo makampuni ambayo yanatengeneza malori ambayo tunayaona Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Na kampuni ya kwanza ni kampuni ya Scania. Of course wana malori fulani yenye nguvu, malori makubwa na malori ambayo yanapendwa na wafanyabiashara wengi wa usafirishaji. Na watengenezaji wa malori ya Scania ni nchi ya Sweden. Nchi ya Sweden ndio inatengeneza malori na kuyasambaza dunia nzima. Na kampuni ya pili ni kampuni ya Iveco. Iveco pia ni malori fulani yenye nguvu, malori ambayo yanapendwa pia na wafanyabiashara wa usafirishaji wa mizigo wengi sana, na hata hapa nchini Tanzania watu wengi sana wanatumia malori ya Iveco. Malori haya ya Iveco yanatengenezwa nchini Italia, kule ndiko ambako kuna viwanda vikubwa, na baada ya kutengenezwa huwa yanasambazwa duniani kote. Na malori aina ya tatu ni malori aina ya Volvo. Malori haya ni mazuri na yanapendwa pia na wasafirishaji wa duniani kote. Na kiufupi malori aina ya Volvo yanatengenezwa Ujerumani. So Ujerumani ndiko ambako kuna viwanda vya kutengeneza malori aina ya Volvo, then baada ya kuyatengeneza ndipo huwa yanasambazwa duniani kote kwenye nchi ambazo zinayahitaji. Na kampuni ya nne ni kampuni aina ya DAF. Kampuni hii pia ina malori makubwa, malori mazito ambayo pia yana nguvu na huwa yanapendwa na wafanyabiashara wa usafirishaji Tanzania na duniani kote. Na kiufupi malori aina ya DAF yanatengenezwa nchini Dutch. Dutch ndo watengenezaji wakuu wa malori aina ya DAF, then baada ya hapo ndo yanasafirishwa duniani kote. Na kampuni ya tano ni kampuni ya Renault. Kampuni hii ya Renault ipo nchini Ufaransa. Ufaransa katika mkoa unaoitwa Lyon au jiji la Lyon ndiko ambako yanatengenezwa malori haya aina ya Renault. Then baada ya kutengenezwa Ufaransa ndipo ambapo huwa yanasafirishwa duniani kote kwenye nchi ambazo zinayahitaji malori makubwa ya Renault. Na kampuni ya sita ni kampuni aina ya Tata. Kampuni hii ni kampuni ya malori makubwa mazito, lakini pia yana nguvu. That's why huwa yanapendwa sana na wafanyabiashara hasa Tanzania na nchi za Afrika kwa ujumla. Malori haya ya Tata yanatengenezwa nchini India. India ndio watengenezaji wakuu wa malori aina ya Tata, then baada ya hapo ndipo huwa yanasafirishwa kuja kwenye nchi zinazoyahitaji. Na malori aina ya saba ni malori aina ya Isuzu. Isuzu, makampuni makubwa ya utengenezaji wa malori haya yapo nchini Japani pale Tokyo, ambako ndiko watengenezaji wakuu wa malori haya aina ya Isuzu. Then after, baada ya kuwa yameshatengenezwa, ndipo ambapo sasa yanakuwa yanaagizwa Tanzania na nchi zote duniani ambazo zinayatumia malori haya aina ya Isuzu. Na malori ya nane ni malori aina ya Hino. Malori haya aina ya Hino ni mazuri, mazito, lakini pia yana nguvu, ambapo pia huwa yanapendwa na wafanyabiashara wa usafirishaji nchi tofauti tofauti. Malori haya aina ya Hino pia huwa yanatengenezwa Tokyo, nchini Japani, ambako ndipo baada ya ndiko kuna makampuni makubwa ambayo yanazalisha malori aina ya Hino, then after ndo yanasafirishwa duniani. Na kampuni ya tisa ni kampuni aina ya Tatra. Kampuni hii ya Tatra ina malori fulani makubwa, pia yanapendwa na wafanyabiashara wa usafirishaji wengi, ambako yanatengenezwa kutokea Zechi. Nchini Zechi ndiko kuna makampuni makubwa ambayo yanazalisha haya malori aina ya Tatra. So yakishazalishwa then ndo yanasafirishwa kwenye nchi tofauti tofauti duniani ambazo zinayahitaji. Na kampuni ya 10 ni kampuni aina ya MAN. Kampuni hii ipo nchini Ujerumani. Ujerumani ndio watengenezaji wakuu wa malori aina ya MAN. So ukiona hapa Tanzania malori haya aina ya MAN, basi tambua kwamba yameagizwa all the way kutokea pande za Ujerumani. So MAN inakuwa kampuni ya 10 ambayo inatengeneza malori duniani kote.